Mwaka 2022 kwa msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kutoka WCB Wasafi ni kama umekuwa wa neema kwao, kwa sababu namba za digital platform ambazo zinauza na kusambaza muziki sehemu mbalimbali ikiwemo YouTube, Boomplay, Deezer, Spotify na sehemu mbalimbali ambazo maalumu kwa ajili ya kuuza na kusambaza muziki ni kama kwao imekuwa na neema sana, kwa sababu wamefanya vizuri. Na wakati tunaelekea kufunga mwaka, digital platform ambayo kwa Zuchu na Diamond kwa sasa hivi imeonyesha sio mchezo, na ni kama wamepiga sana mkwanja mrefu sana kutokana na numbers ambazo zinaonekana huko kupitia recap ya mwaka 2022 kupitia Boomplay. Kwa Diamond Platnumz ameongoza wasanii kutokea nchi mbalimbali. Ameongoza kwa Tanzania, Kenya pamoja na Zambia, na ni baadhi ya nchi ambazo ameongoza kwa kuwa streamed yeye kama msanii wa kiume. Na watu wanajiuliza imekuwaje kwa Diamond kuweza kufikisha streams hao kupitia Boomplay. Na streams ambazo amezipata jumla yake ni takriban milioni 151 na zaidi. Yes, kupitia Boomplay. Na amepata jumla ya listeners milioni 5.2 plus, hao ni zaidi. Hours streamed ni milioni 6.8 plus kwenye nyimbo zote ambazo zipo kwenye digital platform ya Boomplay za Diamond Platnumz, na hao ndo streams ambao amepata kwa mwaka 2022. Lakini kuna wimbo ambao umeongoza kwa kutazamwa. Wimbo ambao umeongoza kwa kutazamwa ni wimbo ambao amemshirikisha Zuchu, na hii ni Mtasubiri. Lakini most streamed countries, nchi ambazo Diamond Platnumz ameongoza kwa kupata wasikilizaji wengi sana, yani watu ambao wamestream kazi zake sana ni wametokea nchi ya Tanzania, lakini pia kwa Kenya mziki wake umesikilizwa sana, na kwa Zambia watu wamestream sana kazi zake kupitia Boomplay. Na recap ya artist kwa wasanii mwaka 2022, Diamond Platnumz is on the top na ameshika namba 1 kwa most streamed artist kwa recap ya 2022 kupitia Boomplay kwa wasanii wote wa kiume. Na kwa wasanii wa kike imeangukia kwa Queen wa WCB, huu namzungumzia ni Zuchu, na namba za Zuchu sio mchezo. Kupitia recap ya wasanii kwa mwaka 2022, Zuchu ameshika namba 1 kwa wasanii wa kike ambao wameongoza kwa kuwa na streams nyingi sana kupitia Boomplay. Zuchu amepata jumla ya streams milioni 77, sio mchezo. 77 plus. Lakini amepata listeners milioni 4.2 plus. Hawa ni zaidi ya milioni 4.2. Lakini hours streamed ni milioni 3.4 plus. Lakini most streamed song, wimbo ambao umeongoza kwa streamed ni Fire. Na nchi ambazo ameongoza kwa kutizamwa, yani most streamed countries, watu ambao wametafuta sana kazi zake kupitia digital, kupitia Boomplay ni Tanzania, Kenya, Uganda. Hii inaonyesha namna gani ambavyo Zuchu ameiteka East Africa. Ni tofauti kidogo na kwa Diamond Platnumz. Diamond yeye nchi ambazo zimeongoza kwa kufuatilia kazi zake ni Tanzania, Kenya pamoja na Zambia. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye nchi hizi ambazo kwa Diamond yeye ameweza kuwin streams na Zuchu imekuwa tofauti kidogo. Yaani Zuchu ameamua kuichukua East Africa. Diamond ameamua Uganda kidogo. Inaonekana Uganda sio mashabiki wa muziki wa Diamond Platnumz. Natamani pia kupata komenti zao hapa. Hivi Uganda huko wanasikiliza muziki wa Diamond kwa sababu kupitia Boomplay au pia user wa Boomplay kwa kule Uganda sio wengi sana. Huenda pia hili nalo likawa ni tatizo kidogo. Sawa, na kwa Zuchu yeye nadhani is the best way kwa sababu Tanzania, Kenya, Uganda ni East Africa, alafu ni nchi ambazo mziki wake yeye pia akienda huko kwenye nchi nje ya Tanzania, akienda Kenya Zuchu anapata ni fans wa kutosha, na obvious akienda Kenya Zuchu lazima ajaze. Akienda Uganda Zuchu ni kama nyumbani, na amefanya pia hits kadhaa na baadhi ya wasanii wa huko, na inafahamika kwa mwaka 2022 Zuchu amefanya makubwa, na watu walikuwa wanasubiri kuona Zuchu angeweza kuofa nini zaidi tunapoelekea kufunga mwaka 2022. Ni kweli Zuchu anaweza stoe nyimbo akaishia hapa kwa mwaka huu, ama tusubiri huenda kabla ya Cheers 2023 ambayo ni show ambayo ataifanya tarehe 31, Diamond Platnumz akiwa naye kwenye stage. Sijui itakuwaje kwa sababu Watu wamepania kufanya makubwa kwenye show hii hapa. Na kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba hivi Zuchu imewezekanaje? Kuna comment imeandika kwamba Diamond Platnumz always killing them na always representing Tanzania to the world. Lakini sijaelewa kwenye hizo streams countries, kwa nini Zambia imeingia hapa? Ina maana Uganda wasikilize mziki wako, Rwanda hawatumii Boomplay, Burundi hawatumii Boomplay au iko vipi? Lakini kwa Zuchu nimeona comment za pongezi ni nyingi sana kwa sababu ameweza kuiteka Afrika Mashariki. Nazungumzia Tanzania ameweza kuteka watu, Kenya pia ameweza kuteka watu, Uganda pia ameweza kuteka watu. Sasa kilichopo hapa, mjadala ambao upo ni nani msanii bora wa kike kutokea Tanzania kwa mwaka 2022. Na Zuchu inafahamika kwamba ametoka kuchukua tuzo ya Best Female Artist East Africa kwa mwaka 2022 kwenye tuzo za Afrima. Na anakwenda Afrika jamani. Na kuna shabiki nimeona pia amejaribu kugusia hili. Zuchu kuwa msanii bora East Africa kwa sasa hivi na Diamond kuwa msanii bora kwa East Africa sasa hivi inatengeneza picha gani kwenye mziki wa Tanzania? Ameandika shabiki anaitwa Zuchu. Huyu ni shabiki wa Zuchu, anajiita Zuchu Fani. Ameuliza swali zuri sana, swala ambalo pia inakubidi pia nawe tupe komenti yako. Ni kweli Diamond Platnumz kwa sasa hivi kwa mwaka 2022 anastahili kupewa tuzo ya msanii bora wa kiume kwa mwaka huu? Hiyo ni recap ambayo inafanyika na watu wengi sana. Lakini kwa Zuchu inafaa apatiwe tuzo ya msanii bora wa kike kwa mwaka 2022 kwa Tanzania kupitia Boomplay tumeona, na kupitia YouTube pia tunasubiri kuona details zitakuwaje kwa mwaka huu 2022 kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu kupitia miezi kadhaa ambayo inaendelea kupita, unaona top songs, Zuchu anaendelea kukimbiza, lakini unaona pia Diamond Platnumz ngoma zake pia zinaendelea kufanya vizuri. Lakini all in all unaweza ukaona kwa mwaka 2022 mafanikio ya Zuchu, mafanikio ya Diamond si haba, si haba. Na kuna wasanii wa Tanzania ambao wamesikilizwa zaidi Spotify kwa mwaka 2022. Hii nayo pia Diamond ameshika namba 1. Namba 2 akiwa Harmonize, namba 3 akiwa Marioo, namba 4 akiwa Alikiba, namba 5 akiwa Mbosso, namba 6 Zuchu, namba 7 RayVanny, namba 8 Jux, namba 9 ni Nandy, namba 10 ni Barnaba. Na hii ni kwa Spotify. Lakini tukija pia kwenye Apple Music, unaweza ukaona kuwa nyimbo zilizosikilizwa zaidi kupitia Apple Music Tanzania 2022, Mona Lisa ameshika namba 1, Low J featuring Sars. Na unaweza ukaona nyimbo ambayo imeingia kwenye chati hii ni Naogopa ambayo Marioo alimshirikisha Harmonize, lakini pia Mia Mall ya Marioo pia ambayo alimshirikisha Jovial nayo imekuwa ya 4, moja kati ya nyimbo ambazo zimeingia kwenye chati hii ya Apple Music kwa nyimbo ambazo zimesikilizwa sana kwa mwaka 2022. Lakini pia Utu ya Alikiba nayo inaingia kwenye listi hii ambayo inaingia kwenye nyimbo bora ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia Apple Music. Lakini kupitia kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye YouTube channel za wasanii ambazo zimesikilizwa zaidi, Diamond Platnumz kwa miezi kadhaa ambayo imepita amezidi pia kuwafunika wasanii wengine. Na unaweza kuona Diamond, Zuchu, RayVanny, Harmonize, Mbosso wameshika sana chati kwenye miezi kuanzia Januari mpaka Disemba hii ambayo tunaenda kumaliza mwezi huu, tunamaliza mwaka pia. Diamond ameendelea kukaa top kwenye kila mwezi. Unaweza kuona namna gani ambavyo amejitahidi sana. Na ukija kuangalia kupitia namba zote ambazo zimefanyika kwa mwezi Januari mpaka Disemba kwa Diamond Platnumz kupitia YouTube, unaweza kuona pia yeye amekuwa wa kwanza na Zuchu pia anakuwa wa pili, RayVanny pia anafuata pale, na comments zinaendelea kuwa nyingi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, mafanikio ya Zuchu na Diamond kupitia digital platform ambazo zinaendelea na zinasambaza na kuuza muziki kwa kuendelea kufanya vizuri kwa mwaka 2022. Zuchu akishika namba 1 kwa wasanii wa kike, lakini pia kwa Diamond Platnumz akishika namba 1 kwa wasanii wa kiume ambao kupitia digitals wamefanya vizuri na wamepiga mkwanja mrefu sana kwa mwaka 2022. Na comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho tumekiwasilisha hapa? Lakini nimeona kulikuwa na mjadala ambao pia umewahusisha wasanii wa hip hop Tanzania ambao wametazama zaidi kupitia YouTube. Yupo Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anafanya vizuri sana.
Na kuna msanii kama Darasa pia amefanya vizuri, Young Lunya amefanya vizuri, Billnass pia amefanya vizuri, Stamina amefanya vizuri, Rosary pia hajawa mnyonge. Young Killer naye kuna ngoma ambazo amezitoa ambazo kwa mwaka huu pia amefanya vizuri pia kupitia digital platform ambazo huwa anaposti kazi zake. Mimi naitwa Chance, comment yako itakuwa ni ya muhimu sana kwenye hili ambalo tumelizungumza wakati tunaelekea kufunga mwaka 2022. Msanii wako bora ni yupi? Wa kike ni yupi? Lakini pia msanii wako bora kwa wasanii wa kiume ni yupi? Asante, see you next time. Bye bye.